Wanavijiji wataona hawanufaiki na rasilimali za misitu ambazo kwenye ardhi yao ya kijiji. Kwa hiyo watarudi kule mwanzo kabla ya mradi kuendelea na shughuli ambazo kwa bahati mbaya zilikuwa ni haribifu kwa mazingira yao katika vijiji, ikiwemo masuala ya kilimo ambacho si rafiki wa mazingira, ikiwemo masuala ya uvunaji holela wa rasilimali za miti kwa ajili ya mkaa na mbao. Na vijiji vitapoteza mapato, halmashauri ya wilaya itapoteza mapato, serikali itapoteza mapato ambayo yanatokana na huu mfumo wa mradi wa mkaa endelevu. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana kama pendekezo hili kwa bahati mbaya lisipoweza kupata baraka za wadau hawa, kwani tutapata athari kubwa sana kwenye masuala ya usimamizi wa misitu hapa nchini.
Kuna mafanikio ambayo tumeona makubwa sana, hususan kuna majengo ya shule, kuna vyuo, lakini kuna vitu kaza na wakaza, na hususan hata vile vijiji havitegemei fedha kutoka kwenye mfuko wa serikali kuu wala kwenye mapato ya ndani ya halmashauri, kwa sababu ni fedha ambazo zimeweza kujikimu kutatua changamoto zao hususan za vijiji.
Kama vijiji vile vinne vimeweza kuingiza kwa mwaka milioni 358 na halmashauri ikapata mapato ya milioni 101. Kama tutapata zaidi ya vijiji kadhaa, mimi naamini kwanza vitakuza, vitanua mapato yetu ya ndani. Kimsingi ni kuweka vizuri mipango mikakati na sisi kujipanga ili kuweza kusimamia hili.
Tusipokuweka utaratibu mzuri ambao utakuwa endelevu, tuna uhakika kabisa kwamba hili jambo litakufa. Juhudi zote ambazo zimewekezwa, ambazo tumeona mafanikio yameonekana ni mazuri, tunaona kabisa juhudi zote hizi zitaenda kupotea na faida walizokuwa wanazipata wananchi hawataweza kuzipata moja kwa moja, kwa sababu kutokana na uzoefu ambao wa maeneo mengine ambao yamekuwa yakitekeleza mipango taratibu za uzalishaji wa mazao wa misitu kama hizi, wafadhili walivyoondoka na hawakuacha utaratibu wa namna gani hawa watu wataendelea kusimamiwa, tumeona kabisa vitu vingi vimeweza kufa kabisa.
Lakini sasa hivi kutokana na elimu na huu mradi kuingia, wale watu wametoka sasa kwenye kuvuna bidhaa hizi za maliasili kwa njia haramu, wanavuna kwa kutumia njia kawaida, na katika siku nyingine ambazo hawapo kwenye hiyo kazi ya kuvuna wanafanya shughuli nyingine. Kwa mfano huu ufugaji wa kuku wanafanya pale, wanafanya shughuli za kina mama wanazalisha, wengine wamefungua magenge wanauza, wengine wamefungua vijiduka vidogo vidogo wanauza wakina mama.